Maeneo haya ya Dakawa, Mazimbu, Kingolwira, Kongwa, Makambaku yameacha kuwa maeneo ya Tanzania. Sasa yamekuwa ni maeneo ya Afrika. Yamekuwa ni maeneo ya Afrika kwa sababu yanabeba historia ya Waafrika kupambana dhidi ya dhuluma, dhidi ya ukoloni. Lakini sasa yamekuwa ni maeneo ya Afrika kwa sababu ndio maeneo ambayo Waafrika waliokuwa wametezwa, wamebaguliwa, wamedharauliwa waliweza kupata tena utu na heshima yao. Na hakuna kitu chenye thamani kubwa kama utu na heshima ya Mwafrika. Kwa hiyo ningependa kabisa wanafunzi wote mnaosoma Dakawa mjione mna bahati ya kusoma katika eneo ambalo linabeba historia kubwa ya ukombozi wa bara la Afrika, lakini kumrejeshea Mwafrika heshima na utu wake. Nchi hii haikupata nafasi ya anasa ya kufaidi uhuru wake. We did not have the luxury to enjoy our freedom. Kwa sababu mara tu baada ya kupata uhuru wetu mwaka 61 na kabla, tulianza kubeba mzigo au wajibu wa kuzisaidia nchi nyingine, sio za kusini mwa Afrika tu, nchi nyingine za Kiafrika kupata uhuru wao. Hakuna nchi inayotuzunguka ambayo haikupata msaada wa Tanzania katika kupigania uhuru wa nchi yao, iwe ni Kenya, iwe ni Uganda, iwe ni Rwanda, iwe ni Burundi, iwe ni Kongo, iwe ni Zambia, iwe ni Malawi, iwe ni Msumbiji. Zote nchi hii ilizisaidia kupata uhuru wao. Kwa mara baada ya kupata uhuru, sisi tulilazimika kuwa watu wazima, kwa maana ya kubeba dhamana ya kuwasaidia wengine. Na baadhi ya nchi, vyama vyao vya siasa, vyama vilivyokwenda kupigania uhuru nchi hivyo vilianzishwa Tanzania. Chama cha Frelimo kilianzishwa Tanzania mwaka 62 kwa kuunganisha vyama vitatu, MANU, UNAMI na UDEMANU. Chama kilichopigania uhuru wa Burundi, UPRONA, kilianzishwa Tanzania, na mmoja wa waanzilishi hao Mwami Rwagasore, ndio mtaa huu wa Rwagasore hapa mji wa Morogoro. Watu wengi hawajui Morogoro. Rwagasore ni jina la Mwami Rwagasore wa Burundi ambaye chama cha UPRONA kilianzishwa Tanzania, na mazungumzo ya Warundi hao mengi yalifanyika Morogoro. Kwa mnaona kabisa mara baada ya uhuru sisi tumekuwa na wajibu wa kujenga nchi yetu, lakini wajibu wa kusaidia nchi nyingine za Kiafrika kupata uhuru wao. Na sisi tulikuwa na wajibu wa kujenga nchi hii ambayo baada ya uhuru ndio ilikuwa nchi maskini kuliko zote katika Afrika Mashariki. Hatukurithi vitu kutoka kwa wakoloni. Vitu vyote vikubwa tulivijenga wenyewe, na hasa katika sekta ya elimu. Tukumbushane, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kile chote, majengo yote tumeyajenga baada ya uhuru, kwa sababu wakoloni hawakutuachia chuo kikuu na maeneo mengi ambayo mnayaona.
Costa TV.
Lakini baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere bado pamoja na kazi kubwa ya kujenga taifa la Tanzania kutoka katika mkusanyiko wa makabila ili liwe taifa, kuleta maendeleo ya Tanzania, kufuta ujinga, maradhi na umaskini, bado tulibeba dhamana ya kujisaidia nchi nyingine.